Mimi nikutakie kazi njema,
Na wewe pia nikutakie kazi njema.
tutaonana siku nyingine ya uteuzi.
Tekeleza hata tuliyoelekezana.
Kwa wastani zoezi la uchukuaji fomu limekuwa zuri, lilikuwa la uwazi, halina kificho na lina maelekezo ambayo kwa mtu ambaye anauelewa anaweza akayafuata. Huko mbele kwenye uteuzi kutakuwa hakuna shida, ninavyoamini, labda yatokee mabadiliko mengine ya kibinadamu, lakini kiutaratibu wa kisheria kama tulivyoelekezana ndivyo ilivyo, kutakuwa hakuna shida kwenye uteuzi.
Na umejipangaje kwenye uchaguzi huu mwaka huu?
Kujipanga kwa kweli nimejipanga. Nimejipanga kwanza, nimehamasisha wananchi ambao ndio wapiga kura, lakini pia kama Mungu ataniweka hai ndani ya siku hizi 60, nikiwa hai, nikiwa na afya njema, nitafanya kampeni za kistaarabu, kampeni nzuri, nitawafikia wananchi, nitanadi sera, nitatangaza ilani ya uchaguzi, hatimaye siku ya Oktoba watu wafanye maamuzi. So maamuzi wanayo wapiga kura.
Na wagombea mko wawili vyama tofauti. Je, mpinzani mwenzio nao umejipangaje kwa mpinzani mwenzako?
Mpinzani mara nyingi kwenye siasa huwa tunashindanisha sera. Tunauza sera tunasema, kwa sababu sisi kama vile wafanyabiashara. Wafanyabiashara mtaji wake ni watu, lakini watu wale inategemea namna gani anavyohamasisha na ndivyo anavyoahidi. Mimi nitajenga matumaini kwa wananchi, matumaini yaliyopotea. Kwa kweli Watanzania matumaini yao yamepotea, wana kiwango matumaini yamepotea. Kwa hiyo nitanadi sera za chama changu. Kwa hiyo wapiga kura ndio watakuwa na maamuzi siku ya Oktoba. Lakini nimejipanga kunadi ilani ya uchaguzi ya chama, kunadi sera za chama, na naamini kabisa kwamba sera zetu ni nzuri. Kwa hiyo mpinzani wangu naye kama atakuwa naye ana sera za kunishinda mimi, basi wapiga kura wataamua. Lakini kikubwa tumejipanga kushindanisha sera, na ndio maudhui ya hivi vyama vya siasa, hasa vyama vya upinzani. Tukae majukwani tushindanishe sera, alafu wananchi wataamua.
Okay, basi sisi tukutakie mchakato mwema wa uchaguzi.
Mimi nashukuru kwa haya tuliyofanya sasa hivi. Nafikiri yamefanyika kitaratibu na kisheria. Kwa kweli msimamizi msaidizi wa uchaguzi wa kata, kama tutakwenda naye hivi mpaka mwisho, kutakuwa hakuna lawama, kwa sababu sisi mara nyingi huwa tunalalamika kwa wasimamizi wasaidizi, mara nyingi huwa wanajisahau, wanasahau majukumu, wanaleta utashi. Lakini kwa leo namshukuru Mungu, Mwenyezi Mungu ameleta ubinadamu kwa msimamizi msaidizi, ametimiza wajibu wake kwa ukweli. Hilo nashukuru.
Una lipi la kuambia wanachama wako wa
Wanachama cha kuwaeleza kwamba sasa wakati wa kufanya maamuzi ya busara umefika. Katiba ya nchi imetuelekeza kila baada ya miaka 5 tumepewa fursa ya kutengeneza maisha yetu ya miaka 5 ijayo. Kura ndio maisha ya baadaye. Kwa hiyo nawaeleza wanachama kwamba wajipange, wahudhurie kwenye mikutano ya kampeni, wasikilize sera za mgombea, wasikilize nini naahidi, then tarehe 20 na ngapi mwezi wa 10 wapige kura, wanipigie kura mimi kama mgombea wa chama changu.